Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Tunashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo, Jumapili ya Matawi. Tunashukuru Mungu kwa misa zote ambazo zimesomwa, na naamini kwamba hata wewe umeshiriki katika misa takatifu, na Mungu aendelee kuongoza, Mungu aendelee kulinda, Mungu aendelee kufungulia njia. Tunapoingia katika wiki takatifu, tutembee sote katika neema za Mungu ili kwa pamoja tuweze kusherekea Pasaka vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Kwa hivyo natumaini umeshiriki katika misa takatifu. Naomba Mungu aendelee kutuongoza na aendelee kutubariki. Jumapili ya leo tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Marko sura ni ya 14, tasoma 43 hadi 52. Yesu alipokuwa bado anasema, Yuda, mmoja wa wale 12, akafika pamoja na umati wa watu wenye mapanga na marungu. Watu hao walikuwa wametumwa na makuhani wakuu, waalimu wa sheria na wazee. Msaliti Yuda alikuwa amewapa ishara: yule nitakayembusu ndiye, mkamateni na kumpeleka chini ya ulinzi. Yuda alipofika tu, alimwendea Yesu moja kwa moja, akamwambia, Mwalimu, kisha akambusu. Basi hao watu wakamkamata Yesu, wakamtia nguvuni. Mmoja wa wale waliokuwa wamesimama hapo pamoja na Yesu akachomoa upanga wake, akampiga mtumishi wa kuhani mkuu, akamkata sikio. Yesu akawaambia, Je, mmekuja na mapanga na marungu kunikamata kana kwamba mimi ni mnyang'anyi? Kila siku nilikuwa pamoja nanyi nikifundisha hekaluni, wala hamkunikamata. Lakini sasa lazima maandiko matakatifu yatimie. Hapo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia. Kulikuwa na kijana mmoja aliyekuwa anamfuata Yesu akiwa amevaa shuka. Nao wakajaribu kumkamata, lakini yeye akaponyoka, akaiachilia ile shuka, akakimbia uchi. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Tunaposherekea Jumapili ya leo, Jumapili ya Matawi, Palm Sunday, naomba mada yetu Jumapili ya leo ni roho ya Yuda Iskarioti. Roho ya Yuda Iskarioti. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka tuchambue, tujue, utajuaje huyu ni Yuda Iskarioti au Yuda Iskarioti wanakaa namna gani? Yuda Iskarioti tunaishi na wao, tunakula na wao, tunafanya kazi na wao, wanakutembelea nyumbani kwako, wanakupigia simu, lakini wewe hujawatambua. Lakini wewe hujawatambua, lakini wako. Wako.
wako. Tunataka tuangalie jinsi Yuda Iskarioti alivyokuwa na vituko zote alizokuwa anafanya. Tumsifu Yesu Kristo. Yuda Iskarioti ni watu wako wa karibu. Ni watu wako wa nini? Wa karibu. Ukisoma kwenye Injili ya Mathayo sura ya 10 inasema kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Yesu aliwaita wanafunzi wake 12, akawapa uwezo wa kuwafukuza pepo wachafu na kuponya magonjwa na maradhi yote. Majina ya hao mitume 12 ni haya. Wa kwanza ni Simoni aitwaye Petro, na Andrea ndugu yake, Yakobo mwana wa Zebedayo, na Yohane ndugu yake, Filipo na Bartolomayo, Toma na Mathayo aliyekuwa mtoza ushuru, Yakobo mwana wa Alfayo, na Tadeo, Simoni Mkaanani, na Yuda Iskarioti ambaye alimsaliti Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Yuda Iskarioti hayuko mbali na wewe, ni mtu. Hii ni inner circle, hii ni kitchen cabinet ya Jesus. Hao ni watu ambao walikuwa wanafanya huduma na Yesu. Hata Yuda Iskarioti alikuwa anafanya huduma, alikuwa anafanya ministry, kwa sababu alipewa wote, hao wanafunzi wote walipewa mamlaka ya kufukuza pepo wachafu, pepo wabaya. Kwa vile Yuda Iskarioti alikuwa mmoja wa hawa wanafunzi 12, hata yeye alipewa haya mamlaka. Ndio maana wakati mwingine huduma tu haionyeshi kwamba huyu mtu yuko karibu na Kristo. Alikuwa anafanya ministry, anafanya huduma, kwa anaombea wagonjwa, watu wanapona, maradhi anawachilia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo hii ni timu ya karibu sana ya Jesus, ni inner circle ya Jesus, na hapo ndio Yuda Iskarioti yupo. Kwa hivyo Yuda Iskarioti ni yule mtu ambaye yuko na karibu na wewe, mnafanya naye kazi kwa kampuni moja, pengine ni mdogo wako, kwa sababu anavizia hicho kitu umekalia, ataanza kukuchongea, ataanza kukuongelelea vitu vibaya, ataanza kutafuta mbinu ya kukumaliza. Kuwa makini, angalia watu wako wa karibu. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia watu wako wa nini? Wa karibu. Watu wako wa karibu wengi, watu wako wa karibu wengi, ndio utajua huyu ni mtu wa aina gani. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu ni mtu wa nini? Wa aina gani? Unatembea na Yuda Iskarioti, wewe unafikiria ni mwenzako kazini, kumbe anatafuta fursa. Nafasi ikipatikana tu hivi, Yuda Iskarioti atakumaliza. Hana nia njema na maisha yako, hana nia njema na familia yako, hana nia njema hata na watoto wako.
Tumsifu Yesu Kristo. Yuda Iskarioti wako na tamaa ya pesa, wako na tamaa ya pesa. Mtu ambaye yuko na tamaa ya pesa anaweza kufanya lolote ili aweze kupata pesa. Mtu wa tamaa ya pesa yuko tayari kufanya lolote ili aweze kupata nini? Pesa. Hata kama ni kuua mtu, hawajali, bora pesa zimeingia. Tunaposoma hii Injili ya Mathayo sura 26 kuanzia mstari wa 14 inasema, kisha Yuda Iskarioti, mmoja wa wale 12, akaenda kwa makuhani wakuu akawaambia, mtanipa kitu gani kama nikimkabidhi Yesu kwenu? Wakamhesabia vipande 30 vya fedha. Na tangu wakati huo Yuda akawa anatafuta nafasi ya kumsaliti. Tamaa ya pesa, mtanipa pesa ngapi? Wakampea. Basi akaanza kazi, nitatafuta ni msaliti. Mtanipa pesa ngapi? Kwa hivyo Yuda Iskarioti wako na tamaa, roho ya tamaa ya pesa. Wanataka kujilimbikizia mali, wanataka wakuwe na pesa nyingi, wanataka wakuwe na pesa nyingi. Hawajali kama wamekuumiza, kama wamekufanyia kitu kibaya, hawajali binadamu, hawajali binadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Hawajali binadamu, mradi wameingiza pesa. Watu wanaoongozwa na tamaa ya pesa ni watu wabaya sana. Watu wanaoongozwa na tamaa ya pesa ni watu wabaya sana. Watu wanaoongozwa na tamaa ya pesa ni watu wabaya sana. Ni watu wabaya sana. Sasa hapa Yuda Iskarioti amelipwa na ameanza kazi kutafuta kumsaliti nani? Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Yuko tayari, amelipwa, pesa zimeingia. Tangu saa hiyo Yuda akawa anatafuta nafasi ya kumsaliti. Sasa chochote ambacho unaona akifanya, usifikirie anafanya bure bure. Anafanya akijua niko kwenye kazi, yuko kwenye kazi, ashalipwa, mwenye alimlipa anangoja matokeo. Yuko kwenye kazi, mwenye alimlipa anangoja matokeo ya kwamba amsaliti nani? Yesu. Tumsifu Yesu Kristo.
Roho ya Yuda Iskarioti wanapenda kujihesabia haki. Wanapenda kujihesabia haki. Wanajua kwamba wamehusika na wanajua kinachoendelea, lakini hutajua hata kupitia kwa maongezi yao hutajua. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia tunapoendelea hiyo Injili ya Mathayo sura 26 kuanzia mstari wa 20. Kulipokuwa jioni, Yesu akakaa mezani pamoja na wanafunzi wake 12. Walipokuwa wakila, Yesu akasema, nawaambieni kweli, mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wakahuzunika sana, wakaanza kuuliza mmoja mmoja, Bwana, je, ni mimi? Yesu akajibu, anayechovya mkate pamoja nami katika bakuli ndiye atakayenisaliti. Naam, mwana wa mtu anakwenda zake kama maandiko matakatifu yasemavyo, lakini ole wake mtu yule atakayemsaliti mwana wa mtu. Ingalikuwa afadhali kwa mtu huyo kama hangalizaliwa. Yuda ambaye ndiye aliyetaka kumsaliti akamuuliza, Mwalimu, je, ni mimi? Yesu akamjibu, wewe umesema. Tumsifu Yesu Kristo. Kila mwanafunzi, Yesu baada ya kusema mmoja wenu atanisaliti, kila mwanafunzi alisema, je, ni mimi? Je, ni mimi? Hata Yuda Iskarioti alisema, je, ni mimi? Na hapa nyuma tu ashalipwa pesa, anajua inatakana mtafute nani? Yesu. Kwa hivyo roho ya Yuda Iskarioti anakusaliti na mnakaa na yeye na anakula na wewe. Angalia saizi anachovya mkate, anakula na Kristo na ashajua kwamba yeye yuko kwenye mission, ni muda tu anangoja, ni muda tu anangoja aweze kumsaliti. Ni yeye anataka kujihesabia haki, sio mimi, sio mimi, nini, sio mimi, na anajua vizuri ni yeye. Watu wengi wanaotusaliti, watu wengi wanaotusaliti huwa wanajipendekeza kuwa ni watu wazuri. Huwa wanajipendekeza kwamba wako upande wetu. Wako upande wetu na wako na nia ya kutusaidia na wanatutakia mema, ila hali wanatumaliza. Wanajidanganyisha tuko pamoja, ila hali wanatumaliza. Kumbuka tunakula na wao. Hata ukiwauliza, nasikia wewe ndio ulisema hivi, ukafanya hivi, ukaambia fulani, unasema haki, utasikia mtu anasema haki ya Mungu, mama yangu aliyekufa, baba yangu aliyekufa, shangazi yangu, mimi na Ukristo wangu. Utasikia ukisema hivyo, ila hali anajua yaliyokufanyikia, anayajua vizuri na amehusika na ni yeye aliyekusaliti. Tumsifu Yesu Kristo.
Roho ya Yuda Iskarioti Roho ya Yuda Iskarioti wanajifanya wanajali maisha ya watu, na kumbe ni wezi tu. Kwa mfano, neno la Mungu linasema yule mwanamke alipompaka Yesu mafuta na kupanguza na nywele zake, Yuda Iskarioti alisema haya mafuta yangeuzwa na pesa zigawiwe nani? Maskini. Na hakusema hivyo kwa sababu alipenda maskini na wenye shida. Hapana, ni kwa sababu alitaka hivyo ili aweze kujisaidia kwenye mfuko wake, ili aendelee kufanya nini? Kujisaidia kwenye mfuko wake. Ndio maana unaona hata saa hizi kuna Yuda Iskarioti nyingi, wengi unaweza fikiria wamesimama na kutetea watu. Kuna watu wengi hapo ulimwenguni wanatudanganya, wanatutetea, ila hali wanajitetea wao wenyewe. Wengine wameanzisha nyumba za orphanages, misaada inapokuja wanajiekea. Wanasema tunataka bursaries, zinapokuja wanajiekea. Wengine hata wanasema wanawatetea sijui kisiasa ama nini, kumbe ni wao wanajitetea wenyewe. Yuda Iskarioti, hiyo roho ya Yuda Iskarioti ni kusema unaweka wanadamu mbele, ni kutaka kutumia tu watu. Nikipata hizi pesa nitasaidia hawa maskini. Wapi? Wanajisaidia wao wenyewe, wanajisaidia wao wenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Wanajisaidia watu wenyewe, wao wenyewe. Yuda Iskarioti nje wanakuja na picha mzuri kwamba tumekuja kukusaidia, lakini ndani hawakusaidii, ama wanakuchekea, wanakuja na smile na tabasamu. Mtu akitabasamu nafikiria mambo ni mazuri, kumbe nyuma yake amebeba sumu, nyuma yake amebeba upanga, nyuma yake amebeba silaha, atakuumiza. Yuda Iskarioti alimkujia Yesu na busu. Busu sio kitu kibaya, lakini haikuwa ya kuonyesha na kupenda, ilikuwa ya kutumika kuonyesha kwamba ndio huyu, wasije wakakamata mtu mwingine, ndio huyu, wasije wakamkamata mtu tofauti, wasije wakamkamata mtu tofauti. Kwa hivyo kuna watu wengi wanaokuja kwetu, watakuja hata na maneno mazuri, maneno matamu. Hata utasikia mtu anakuambia hebu tupige selfie, tupige picha vile tumekaa hapa hivi. Utashangaa picha yako itafika mbali sana.
Hawa wengine ni wa kutufunga tu macho, ni wewe wanataka. Utashangaa picha yako itafika mbali. Wanakuchekea, wamepakua chakula, nyama kuku kubwa iko na mapacha kubwa, wanakuambia hii ni yako tu kwa sababu wewe ndio mgeni mkubwa, wewe ndio sijui nini, wewe ndio nani hapa. Kumbe wameitengeneza na sumu. Unafikiria ni kitu kizuri, kumbe wako tayari kufanya nini? Kukuangamiza na kukumaliza kabisa. Be careful. Busu lao sio la kuonyesha kwamba unapendwa, ni la kuonyesha adui kwamba ndio wewe inatakana wakumalize, wakukamate. Ni kuonyesha tu ni wewe, sio mtu mwingine, ni wewe. Ni wewe. Kwa hivyo usifikirie sema, hey, kweli wananipenda hata walinibusu. Wapi? Ni wewe. Wanataka wakuingize kwenye mtego. Hata mtego utaka kushika panya, unaweka kitu kizuri, unaweka nyama. Huwezi weka mawe hapo ufikirie panya itakuja. Haitakuja. Lakini ukiweka chakula, ukiweka kitu kizuri. So Yuda Iskarioti anakuja na mambo mazuri, kumbe anataka kumaliza. Hata angalia yule aliyekulaghai alikufanyaje? Alikuja na mambo mazuri, akakuambia jinsi ukimpa pesa fulani atakusaidia, sizaane, utengeneze faida, na akapotea, akafunga simu. Na hata alikuwa anakuja kwako kila siku. Ulipompa hivi, hapo ndio ilikuwa mwisho wake kukanyaga kwako, akabadilisha laini, akahama plot, akaenda na kuenda. Na alikuwa anakuambia wewe ni kama tu ndugu yangu huku Nairobi, huku wapi, huku town gani, wewe ni kama nimekuchukulia kama ndugu yangu, kama mama yangu, kama shangazi yangu, kama my blood brother, kama blood sister. Kumbe alikuwa anatafuta mbinu ya kufikia maisha yako ili aweze kukuangamiza. Ili aweze kufanya nini? Kukuangamiza. Yuda Iskarioti, they don't make mistakes. Wanajua exactly. Hawatachagua mimi kama walikuwa wanataka wewe, ama wewe kama unataka mimi. Niambie mimi ndio namjua Yesu, mkuje nitamuonyesha ndio huyu. Na kweli aliwafikisha kwambia ndio huyu, sasa mkamateni. Ndio huyu, sasa fanyeni nini? Mkamateni. Mkamateni. Sasa wanakujua vizuri. Kama wanataka mtoto wako wanajua ni yupi, kama wanataka mume wako wanajua ni yupi, kama wanataka mke wako wanajua ni yupi, kama wanataka kazi yako wanajua iko wapi. Hawa make mistake. Ndio maana aliwaambia watu wa timu yake wenye wamekuja na mapanga na marungu kwamba nitakaye mbusu ni yeye. Tena wanajua kutumia mbinu ambazo mtu hata kushuku.
Ndio maana unapata mtu anakuja kwako, anakaa mtu mzuri mzuri mzuri, unamzoea, unamtuma kwa duka na pesa nyingi, anarudisha change nini na nini. Baadaye unamwachia nyumba, unasafiri, unarudi, unapata amefagia nyumba yote. Wanaanza kujifanya tuko watu wazuri tu, watu wazuri. Unafikiria unadili na watu wazuri, alafu wanakugeuka na kukufanyia mambo ambayo sio. Wanakufanyia mambo ambayo sio. Yuda Iskarioti wanakuwa determined, yaani lazima tu wafanye mambo yao, hawakati tamaa. Ndio maana ni vizuri uchunge sana maisha yako. Kama kuna mtu alikutafuta mahali hakukupata, usifikirie imeisha. Alikutafuta mahali hakukupata, usifikirie imeisha. Hawachoki. Tangu Yuda Iskarioti alipwe pesa, neno la Mungu lisema tangu wakati huo alianza kumtafuta nani? Yesu. Na kwa sababu alikuwa ni mmoja wa wale 12, anajua mahali pa kumtafuta. Anajua hata programu yake, anajua Yesu ameenda misa, ameenda maombi wapi, ako wapi, ako wapi, anajua. Kwa sababu kama kiongozi lazima utaambia mitume wako tunaenda huduma mahali fulani, tukitoka huko tutapitia mahali fulani. Lazima afanye nini? Aseme. Hasa alijua ratiba ya Jesus vizuri. So hawa watu wanakuwa very determined. Hawakati tamaa. Wanakuwa very determined na hawakati tamaa. Na pia huwa Yuda Iskarioti huwa wanapeana watasema nitatumia ishara fulani, wanapeana mapema. Mkisikia nimekohoa mara tatu, mjue kuko sawa, ingieni ndani. Wanapeana ishara, wanapenda kutumia ishara zao. Kwa hivyo hata wakati mwingine unapoona watu wakifanya vitu, usifikirie wanafanya tu. Hiyo ni ishara, wanajua ishara kwetu inamaanisha hivi, inamaanisha kujeni, ingieni, bomoeni, nimempata, sio huyo, ni yule mwenye yuko nyuma yake. Wanajua ishara ambazo wanapeana.
Yuda Iskarioti hawajali umewafanyia nini, hawajali hii miaka yote, huu muda wote ulikuwa unamsaidia, ulikuwa unabadilisha maisha yake. Hawajali. Huwezi waambia, hawataki kujua kwamba hii miaka yote huyu mtu alikuwa ananisaidia, kwa hivyo nisimsaliti. Hapana, watakusaliti. Ndio maana tunapoangalia yule mtu aliyekusaliti ni yule mtu utasikia mtu akisema, na kweli sikuamini ni yeye angenifanyia hivi, kwa sababu ni mimi nilimsomesha, ni mimi nilimfundisha kazi, ni mimi nilimpea capital ya kuanzishia biashara, ni mimi nilimuunganisha kwa ndoa yake, ni mimi nilifanya hivi na hivi. Kwa hivyo utawasikia wakisema, utashtuka kwamba yule mtu ambaye ulimsaidia sana ndio yule amekugeuka na amekuwa Yuda Iskarioti wako. Amekugeuka ndiye anakuwa Yuda Iskarioti, yule ambaye mtu ulimsaidia. Tumsifu Yesu Kristo. Yuda Iskarioti ni watu ambao wako manipulative, wako tayari kutumia watu kwa manufaa za kwao, wako tayari kutumia watu ili wao waendelee kufanya nini? Kufaidika. Hawana ile ya kusema hii kitu ni yetu tusiharibu. Hapana, hawajali na hawajali kabisa. Wao wako na ubinafsi wao, wao wako na ubinafsi wao, hawashughuliki na watu wengine, hawashughuliki na kujua kwamba hiki kitu tunakiharibu na ni chetu. Hapana, huyo sio Yuda Iskarioti. Pia hawaogopi, watakufanya kile ambacho wamekusudia kukufanya bila uoga wowote. Watakufanya kile ambacho wanataka kufanya bila uoga wowote. Hawatakuogopa Na hawaogopi hata Mungu. Wao watafanya tu mambo ya kwao, muradi tu wakuumize, muradi tu wafaidike. Tumsifu Yesu Kristo. Yuda Iskarioti. Roho ya Yuda Iskarioti pia inakubali freely shetani kumtumia. Jua shetani alimuingia Yuda Iskarioti. Shetani alimuingia Yuda Iskarioti. Alikubali amwingie na kweli alimwingia. Yuda Iskarioti hawamaanishi, nikisema kumaanisha ni kwamba namaanisha hivi. Yuda Iskarioti tumeona kwenye Injili ya Mathayo hiyo sura ya 10, alikuwa kitchen cabinet wa Jesus na pia alipewa mamlaka ya kufukuza mapepo, mamlaka ya kuponyesha magonjwa na kila kitu. Yaani hawa ni Wakristo ambao ni Wakristo tu kwa jina, lakini hawako serious na maisha yao ya Ukristo. Hawako serious. Wengine wako tu, bora mimi nimebatizwa, bora mimi napokea Ekaristi, na hawajali. Taka kujua, angalia kwa mfano, kila siku Jumapili tunaposoma misa huwa tunaomba sala ya Nasadiki. Ulipobatizwa, sala ya Nasadiki ilisomwa. Kwenye hiyo sala ya Nasadiki unamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Na unamsadiki Kristo, Kanisa Katoliki, mafundisho yetu, kila kitu. Wakati mwingine watu wanafikiria ni kusema tu maneno. Hapana, ni maneno, ni sala ya kumaanisha umemkataa shetani, umekataa giza. Umekataa giza. Umeshika mambo ya Mungu.
Umekataa giza, umeshika mambo ya Mungu. Sasa sio tu kusema, ndio maana maovu yanaendelea tu, lakini watu wanasema sisi ni Wakristo, tumemkataa shetani. Hapana. Yuda Iskarioti alikuwa mfuasi wa Yesu, lakini hajasimama imara. Yesu ni Mungu. Ikiwa mtu anaweza enda kumsaliti Mungu, ogopa huyo mtu, ogopa wasaliti. Hawaogopi, hawatajali uko kwa ofisi gani, hawatajali wewe umeshikilia nini katika jamii. Kazi yao wanakukujia, hawataogopa chochote. Hawa wasaliti hawaogopi, watakukujia in full. Watakukujia in full. Hawaogopi hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Hawaogopi hata kidogo. Hasa usifikirie oh, wataogopa ofisi yako ni kubwa nini na nini. Hapana. Wasaliti wako tayari hata kusema uongo, muradi tu uwekwe ndani. Tena wanakuwa wabunifu sana, watabuni maneno, tengeneza maneno, wakishatengeneza maneno hivyo, hiyo ndio maneno itatumika kukumaliza wewe. Hao ni wasaliti. Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti wanakaa very composed. Ukiwatazama kwa nje utafikiria umekutana na mtu mzuri, kumbe ni nyoka. Kaa chini, chunguza maisha yako, uone ni wapi shida iliingilia. Utashangaa jinsi Yuda Iskarioti alivyoingia katika maisha yako, na utashangaa maana sio mtu ametoka mbali, ni mtu wako wa karibu, mtu wako wa karibu. Sasa hizi sifa na sifa zingine nyingi Ni nyingi, list ni ndefu, hatuwezi tukazimaliza. Zinaonyesha jinsi Yuda Iskarioti tuko na yeye, anakuwa kigeugeu. Atakuambia tuko pamoja, kumbe hamuko pamoja. Atakugeuka. Ati usijali tuko pamoja. We anza tu kujali, kwa sababu huyu anayekuambia mko pamoja, hamuko pamoja kabisa. Wanakuwa kigeugeu, watakugeuka. Tumsifu Yesu Kristo. Watakugeuka. Utashangaa kuliendaje. Utashangaa kuliendaje. Na nimekuambia, nimewaambia hawajali lolote. Hawajali lolote. Hawajali itakaye kupata, bora wamekusaliti. Hawajali kama utafutwa kazi, hawajali kama ndoa yako itaharibika, hawajali kama watoto wako wataharibika, hawajali kama biashara yako itaharibika, hawajali kama utafungwa. Wao tu bora wamefanya nini? Wamekusaliti. Hiyo ndio malengo yao makuu, bora wamekusaliti. Bora wamekusaliti. Sasa Yuda Iskarioti au roho ya Yuda Iskarioti inatembelea kwenye watu, inamaanisha hawa watu tunaishi na wao na ni watu wetu wa karibu. Tunaishi na wao na ni watu wetu wa karibu, sio wa mbali. Ni watu wetu wa karibu, sio watu wa nini? Wa mbali. So usifikirie kwamba Yuda Iskarioti wako anatoka huko mbali. Karibu. Mnakula naye, anakujanga kwako, mnafanya kazi naye kwa kampuni moja, pengine nyinyi ni walimu wote, sijui nini. Hiyo list wanakupangia, wakuwekee sumu, wanajua unapenda chakula gani, wanajua ukiingia unakaa kwa kiti gani. Wamekusoma, wamekusoma kabisa. Sasa tufanye namna gani? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu hii roho ya Yuda Iskarioti inatembelea kwenye watu, be careful and smart. Kuwa makini na uwe mwerevu. Kuwa makini na uwe mwerevu. Unapokaa na watu, kuwa makini na kuwa mwerevu. Usiachilie tu maisha yako hivi mpaka kila mtu anakujua. Anajua tukiweka hapa chai, wewe ndio utakuwa wa kwanza kuchota. Atajua tukiweka hapa maini na kuku, wewe ndio utakimbilia wa kwanza. Wanakujua. Yaani umefanya watu wakujue ndani na nje. Be smart. Usiwe hivyo tu hati watu wanakujua hivi kienyeji kienyeji. Ukiwa smart na mwerevu hivyo, angalau Yuda Iskarioti hata kufikia. Hata tambua mbinu zako, anajua unaingia saa ngapi, unatoka saa ngapi, utarudi saa ngapi, hatajua. Pili, kuwa mtu wa sala.
Omba sana. Unapoomba sana, Mungu mwenyewe anakuepusha na hawa akina Yuda Iskarioti. Unapata umepita kwenye mitego yao. Aina yote ya mitego wanayokuwekea unapita ndani. Hata utashangaa niliweza kupitaje, nilipita pitaje, utashangaa. Niliweza kupita pitaje, utashangaa. Kwa sababu watapanga na wewe unapita. Wewe ni mtu wa nini? Wa sala. Watu wako wa karibu, kuwa kini na wao. Kuwa makini na watu wako wa karibu, kwa maana hao ndio wanakujua zaidi. Ukitaka kujua watu wako wa karibu, unapopanga kitu unawaambia, unaambia wekeni siri, unasikia imeanza kuongelewa huko nje. Mtakapokutana muulize nani alitoa, kila mtu anasema si mimi, si mimi, si mimi. Sasa ni nani? Kwa hivyo kuwa makini na hao watu wako wa nini? Wa karibu. Hao ndio wanakujua na hao ndio wanaweza wakakuharibia maisha au wakakutengenezea nini maisha. Kuwa makini na wao. Ratiba yako ya maisha ujue namna ya kuifuatilia. Usiweke tu ya life program hivi kwa kila mtu. Wanajua unaamka saa 3, utaenda kazi saa 4, utarudi saa 7, uende ucheze mpira saa 9. Hapana. Kuwa na ratiba ya maisha yako ambayo ni wewe tu unaielewa. Ambia Kristo tu, Yesu, unajua kusalitiwa ni nini, naomba unilinde. Atakulinda. Haya yote ambayo unapitia kwamba wamekusaliti, Yesu aliyapitia yote, atakulinda. Atakulinda. Usiamini tu kila kitu ambacho mtu anakuambia. Oh, mimi nitakufanyia hivi, wewe nipe hivi, nipe hivi, nikufanyie hivi, nizalishe, nikuletee, nikufanyie hivi, nikufanyie. Fikiria kwanza. Tengeneza mahusiano yako na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kuwa karibu na Mungu. Ni Mungu tu wa kutulinda, kwa sababu wakina Yuda Iskarioti tuko nao na wako tricky, wako na ujanja mwingi. Wako na ujanja mwingi. Kama mtu anaweza endea Yesu, unafikiria wewe atakuacha? Kama mtu anaweza endea Yesu, unafikiria wewe atakuacha? Hatakuacha, atakukujia. Kwa hivyo kuwa karibu na Jesus kwa sala, njia ya sakramenti, neno lake Mwenyezi Mungu, kushiriki katika misa takatifu, kwenda adoration, kukuwa na devotional prayers, kuwa na novena zako, na utashangaa jinsi Mungu atakavyo kupigania.
Na pia kaa vizuri na watu. Unapokaa na watu vizuri, watakuambia tumesikia inapangwa hivi kwako. Angalau watakuja wakuambie tumesikia wanapanga hivi na hivi, kwa hivyo kuwa chonjo, kwa hivyo usipita hapo, kwa hivyo sijui usifanye nini. Kwa hivyo kaa vizuri na watu, watakuambia ni kubaya, watakuambia wamekupangia mabaya, usiende huko, usiende kwenye hiyo sherehe, ama ukienda kwenye hiyo sherehe usikule chakula, ama watakuambia uko wapi? Niko town. Usirudi nyumbani, kuna watu wanakungoja wapi? Barabarani. Kwa sababu unakaa na watu vizuri. Acha kutengeneza maadui. Acha kujitengenezea maadui all over. Unakuwa na maadui wa kazini, kwenye plot, kwa sokoni, kwa gari, wapi, kwenye jumuiya. Umekosana na kila mtu, nani atakuambia? Hata wakisikia unaenda kunyongwa, watasema wacha unyongwe uende, kwa sababu unawasumbua. Kwa hivyo tengeneza marafiki, kaa na watu vizuri, kaa na watu vizuri. Ni njia moja ya kupambana na hii roho ya nani? Ya Yuda Iskarioti. Kaa na watu vizuri, kula na watu, acha uchoyo. Utakuwa umekaribisha mtu chakula hapa, atakwambia wacha nikuibie siri, wamesema huko juu ukienda watakupiga. Kama ungemwitia chakula hangesema, angepita tu na maneno yake. Tuombe Mungu atusaidie tuishi maisha mazuri, maisha matakatifu, na wakina Yuda Iskarioti, roho ya kina Yuda Iskarioti isije ikatupata, wasije wakatusaliti kwa mahali popote. Mungu tu atulinde, Mungu tu atukinge na mabaya ya shetani. Na mimi namwamini Mungu, naamini Mungu. Tunapoamini Mungu sisi wote, mwenyewe atatulinda na atatuondolea mabaya yote. Watapanga mabaya lakini haitatufikia. Watatupangia mabaya lakini haitafanya nini? Haitatufikia. Mungu mwenyewe atatutetea. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Nakushukuru kwamba kila wakati tunapokuitisha unashuka na kutenda. Na kwa njia ya kipekee naomba nguvu za Roho Mtakatifu juu ya watoto wako. Mungu, watoto wako tuko hapa. Naomba ukatujaze nguvu za Roho Mtakatifu na ukatuwekee ulinzi, maana wakina Yuda Iskarioti ambao tunaishi nao, tunafanya nao kazi, wameinuka kutaka kutusaliti kwa njia moja au nyingine. Wanataka watusaliti, tuondolewe kazini, wabaki wao, au waweze kuchukua nafasi zetu ambazo tumeshikilia katika hizo ofisi hapa au hapo mahali pa kazi. Naomba Mungu, wewe ambaye ulitupa hiyo kazi, ulitupa sijui chochote ambacho tuko nacho, tutetee na tutetee kabisa. Nakataa na kuharibu roho ya Yuda Iskarioti. Wewe roho ya Yuda Iskarioti unaotufuatilia, kutuchunguza, kutupeleleza, kufuatafuata maisha yetu ili tuweze kuumia, ili tuweze kukaa vibaya, ili uweze kutushtaki, kututafutia makosa. Tunakataa uwepo wako kati yetu. Mungu, nang'oa na kuondoa roho ya Yuda Iskarioti kati yetu. Tuweze kuishi kwa amani, tuweze kuishi kwa upendo bila shida yeyote. Damu takatifu Yesu Kristo, naomba iendelee tu kutembea. Mungu, damu takatifu Yesu Kristo iendelee tu kutembea na kutuweka huru. Kule ambako tumesalitiwa na kweli tukadhulumiwa, tukaadhibiwa kwa mambo hata hatujui, Wengine hata wakapoteza na kazi. Naomba Mungu ukaingilia kati na kuturegeshea kila kitu. Katuregeshee kazi, katuregeshee ofisi, katuregeshee kila ambacho walitusaliti kikaondoka. Mungu, najua we are serving a victorious God. Tutetee na ututetee kabisa katika maisha ya kila mmoja wetu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema, iendelee kufanya kazi kubwa katika maisha ya kila mmoja wetu. Mungu pia ututumia malaika walinzi watutetee na kutupigania katika maisha, ili hata watu wanapokaa chini kutupangia mabaya, hiyo mabaya yao igonge mwamba, isije ikatufikia hata kidogo. Mungu kutana pia na mahitaji ya kila mmoja wetu. Watu wako na mahitaji ya familia zao, wengine ni wagonjwa, wanaomba uponyaji, wanatafuta kazi, wanatafuta ndoa, wanatafuta maisha mazuri, wanatafuta amani, wanataka kujijenga, wanataka kuwa na maendeleo kama watu wengine. Mungu katujalie, katujalie kabisa. Natangaza surprise miracles juu ya maisha yenu. Roho ya Yuda Iskarioti isije ikawapata hata kidogo, msisalitiwe mahali popote. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Mama Bikira Maria, tuombee ili tusije tukasalitiwa mahali popote. Napoenda kuwabariki, naomba baraka ya Mungu ikanene mema na ikaweke ulinzi katika maisha yenu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ninawatakieni Jumapili njema, Jumapili ya Matawi, na tunaanza sasa Holy Week. Endelea kusali, endelea kusonga karibu na Mwenyezi Mungu, na Mungu atakufungulia njia zako na kukulinda. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.